Jina langu ni Doreen. Somo la leo linatoka kutoka kifungo cha Luka 14 kutoka mstari wa 15 hadi 24. Luka 14 kutoka mstari wa 15 hadi 24. Nitasoma. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, "Heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu." Akamwambia, "Mtu mmoja alifanya karamu kubwa akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, 'Njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.' Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, 'Nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.' Mwingine akasema, 'Nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.' Mwingine akasema, 'Nimeoa mke, na kwa sababu hiyo siwezi kuja.' Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo ya hayo. Basi huyo mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, 'Toka upesi, uende katika njia kuu ya vichochoro vya mji, ukawalete hapo maskini na vilema na vipofu na viwete.' Mtumwa akasema, 'Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi.' Bwana akamwambia mtumwa, 'Toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu.' Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Okay. I think it was up to 24. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante sana Doreen kwa kutusomea fungu la leo. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa kutukusanya hapa asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kutupa fursa ya kusikiza neno lako kutoka kwa kitabu cha Luka. Tunaomba ya kwamba ufungue mioyo yetu ili tuweze kusikiza na kuyatilia maanani yale utakayotufunza kutokana na fungu la leo. Na ni kwa haya tunaomba tukiamini. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Jeff ama Elder Jeff ukipenda. Na ni mimi nitawaletea mahubiri asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Luka kama tulivyosomewa na Doreen. Pengine kabla tuanze, ningependa kuwakumbusha ya kwamba jina langu la pili ni Otieno na nahubiri kwa Kiswahili, kwa hivyo mahali utasikia sentensi haziambatani utaniona kando. Basi na tuanze. Doreen ametusomea fungu la leo, na katika fungu hiki tunaweza kusaidiwa kujibu swali fulani ambalo tutajibu huko mwisho tunapomaliza ibada ya leo. Swali ambalo fungu hiki kitatusaidia kujibu ni hii: kama Ukristo ni ukweli na lina manufaa katika maisha ya mwanadamu, je, ni kwa nini wengi hawaikubali? Kama Ukristo ni ukweli, kama tunavyojua ni ukweli, na ni ukweli na manufaa katika maisha ya mwanadamu hata hapa duniani.
Mbona wengi hawaikubali? Hilo ndilo swali ambalo tutajibu tunapoendelea na ibada. Basi hili ndilo swali ambalo tutasaidika kujibu, na baada ya hapa natumai ya kwamba tutapata himizo ya kuendelea kuishi, kuhubiri na kueneza Injili yake Kristo. Basi tunapoanza, nina uhakika ya kwamba kila mmoja wetu hapa amehudhuria karamu au sherehe ya aina moja au lingine. Inaweza kuwa ni ruracio, ni birthday, ni harusi ambazo tumehudhuria kwa wingi hii kanisa. Inaweza kuwa ni hata ufunguaji wa nyumba kama ambazo tumehudhuria. Na nina uhakika ya kwamba katika sherehe hiyo nyote mlipewa chakula za aina kadhaa. Inaweza kuwa ni ruracio, mlienda mahali mkapewa chakula. Kitoweo kinaweza kuwa kilikuwa na maji mingi, lakini bado ilikuwa chakula. Kama ulienda pale Nyeri, labda Murang'a, mnajua. Unaweza kuwa ulienda pale Nyanza, ukapewa samaki kwa wingi na ukafurahia. Wanasema sherehe ni chakula, si ni kweli? Hakuna sherehe bila chakula. Kuna wengi wetu ama wengine wetu pia ambao tumealikana ama sisi tumehost sherehe kadhaa kwetu. Inaweza kuwa kwako ama kwenyu ushago. Na hivyo hivyo bado ulialika watu na ukawapa chakula. Basi fikiria na mimi, sherehe ambayo watu wamealikwa, na baada ya wewe kutayarisha, kama ni wewe ulikuwa umealikana, wote ambao ulialika wakatae kuja kwa sababu moja au nyingine. Tuseme Jonte ana harusi. Hope tunakuambia vizuri Jonte. Na umetualika sisi wote. Kisha sisi wote, pengine wewe tu na bibi yako ambaye unataka kuoa ndio mko kanisani. Bila shaka utakasirika. Chakula ambayo ulioiandaa, wageni ambao ulitarajia wakuje wakusaidie kuwa na siku ya furaha hawajaonekana. Na uhakika ya kwamba itakuwa ni hasira kubwa sana kwako na pengine kwa ule mke ambaye unataka kuoa. Basi katika mistari iliyopita, Kristo anawaeleza waliokuwa wakila kwa Mfarisayo mmoja umuhimu wa kunyenyekea ili Mungu mwenyewe awainue. Anaendelea kwa kuambia kuwa ni vyema kualika sio tu ndugu zetu, jamaa na rafiki zetu katika karamu, kwani hao ni watu ambao wanaweza kualika pia, na kwa njia hiyo utakuwa umepata malipo yako hapa duniani. Kristo anawahimiza ya kwamba waalike hata wale wasiojiweza, viwete, vipofu, maskini na walemavu. Hiyo natumai ni somo ambayo tulifunzwa Jumapili iliyopita. Tukiingia katika fungu la leo, mmoja wa wale waliokuwa katika hiyo karamu ambayo ilikuwa kwa Mfarisayo, anaambia Kristo, ana heri mtu atakayepata nafasi ya kula katika karamu ya ufalme wa Mungu. Yaani ana bahati. Lucky is he ambaye atakula katika karamu ya ufalme wa Mungu. Labda aliona kwamba, labda akisema hivyo aliona ya kwamba ni kitu kigumu sana. So that ukijipata mahali uko karamu na Kristo, bahati yako ni mzuri sana. Ndiposa Yesu akawapa mfano au parable ya mtu aliyeenda karamu kubwa na kualika watu wengi. Basi wakati wa sherehe ulipofika, akawatuma wafanyikazi kuita walioalikwa. Lakini kwa bahati mbaya wote wakakataa mwaliko kwa sababu moja au lingine. Wa kwanza akasema amenunua shamba, kwa hivyo hawezi fika. Huyu pia lazima akuwe ni wa Murang'a ama Nyeri. Amenunua shamba, amenunua kaploti mahali, lazima aende aikague. Kwa hivyo hatafika. Wa pili naye akasema amenunua ng'ombe, Na watatu akasema ndio ametoka kuoa. I mean, hata kama ni wewe utaambia nielewe kidogo bana, ndio nimeoa. Kwa hivyo kama unaweza songesha karamu na next week ama next week but one, lakini ndio nimetoka kupata bibi, wacha kwanza nikafurahie ndoa. Ni muhimu kuangazia kwamba wote hawa walikuwa na mwaliko kabla ya siku ya sherehe kufika. Biblia inatuambia kwamba wote walikuwa wamepewa mwaliko, kwa hivyo tarehe walikuwa nazo. Kwa hivyo walikuwa wanajua kama sahii tunajua maybe tuko na tarehe fulani, harusi iko siku fulani, sote tumejipanga. Kwa hivyo watatu hawa walikuwa wanajua ya kwamba sherehe iko siku fulani na tumealikwa. Kwa hivyo hiyo siku ikifika, labda ni kutafuta mavazi inayofaa, twende sherehe. Lakini siku hiyo ya sherehe ilipofika, wote hao walikuwa na sababu. Na ni vyema pia kuangazia kwamba sababu hizi from where we sit ni sababu ambazo zinakaa, ni sababu very reasonable, ni sababu ambazo hata ikiwa wewe pengine ungepeana sababu hizo hizo. Kama umeoa jana alafu mtu akualike sherehe leo, pengine utaambia hata huyo mtu utaona ya kwamba huyo mtu pia sio reasonable kidogo, si ulikuja harusi yangu jana, tena leo unaniambia una sherehe. Basi baada ya hao wote kukataa, mfanyikazi akatumwa. Biblia inatuambia, nenda upesi kwenye mitaa na vichochoro vya mjini, uwalete maskini, vilema, vipofu na viwete. Mfanyikazi naye akaenda akafanya vivyo hivyo, akawaleta wote ambao mkubwa alikuwa amemwambia awalete. Na Biblia inaendelea kutuambia kwamba na hata baada ya mwaliko kulikuwa nafasi ya wengine, na yule mfanyikazi akaambiwa, nenda kwenye barabara na njia ziliko nje ya mji, uwalazimishe watu waje mpaka nafasi zote zijae. Hiyo ni mstari wa 24. Ninawaambia, hakuna hata mmoja wa wale niliowaalika mwaliko rasmi atakayeionja karamu yangu. Kristo anatufunza nini katika kifungu hiki cha leo? Yesu anatufunza ya kwamba kuna karamu kubwa inayowangoja wote wanaomwamini. Siku ya mwisho Kristo atakaporudi ama atakapotuita mbinguni, sote tutashiriki naye katika karamu kubwa. Basi kutoka somo ya leo ni wazi ya kwamba tumealikwa, au Kristo ameweka mwaliko wazi na pana kwa wote waje karamu ama wakuje sherehe. Mwaliko bado uko kwa wale wote ambao bado wana uhai na wanaweza pumua. Kristo ametuwekea mwaliko. There is an invitation for all of us who have life to partake in this great feast. Kristo bado anazidi kutufunza kutoka kifungu hiki kuwa ako tayari kutulaki sote na kutupa chakula cha injili hata tunapokuwa hapa duniani na kushiriki naye katika sherehe au karamu tutakapofika mbinguni. Kwa hivyo ni vyema kusimama ama kupause hapa na kutafakari ya kwamba kuna karamu ambayo sote tumealikwa. Kuna wale ambao wamekataa, lakini makumbusho hapa ni kwamba kuna sherehe ambayo sote tumealikwa. Ya pili ni kwamba mwaliko huu ambao sote tumealikwa, sote tulio hapa GracePoint, sote walio Kikuyu, wote walio duniani, mwaliko huu umekataliwa na unazidi kukataliwa na wengi kwa sababu ya jinsi tunavyoishi maisha yetu. Wengi wetu tumekataa mwaliko kwa sababu ya vitu ambavyo tunafikiri ni vyema au ni important zaidi kuliko mwaliko ambao Kristo ametualika.
Wengine tumekataa pengine sababu hiyo hiyo ya ndoa, ya shamba. Labda sisi ni wale ambao kila kuchao tunafikiria ploti zinanunuliwa wapi. Pro Properties wanazidi kutuambia wamefungua Kamango, Ondiri kunauzwa. Na pengine hiyo ndio sababu yako kubwa ya kuendelea kuishi. Sababu unasikia kama security ambayo uko nayo iko katika zile shamba zote ambazo umenunua. Wengine ni pesa, pengine zile pesa ambazo tunazo. Wengine ni watoto. Sababu ni nyingi. Na sababu hizi saa zingine zaweza kaa kama ni very reasonable, ni sababu ambazo hata Yesu mwenyewe anafaa kuelewa. Pengine angoje tu kidogo, angoje ununue ile kuota moja ama kaploti kamoja, ama upate bibi kwanza ama bwana, ndipo utakapo kubali mwaliko. Basi ni vizuri pia kuona jinsi binadamu ni mtu ambaye haoni mbali, ama ni mtu mwenye macho mafupi ama short-sighted ukipenda. Yesu ametualika na ametuita kwa wazi, bure, bila kulipishwa, katika karamu ambayo ni mzuri zaidi ya pesa ambazo tunazo, familia mzuri ambazo Mungu ametupatia, zile investments ambazo tumewekelea, zile ng'ombe ambazo pengine unazo, bibi yako, watoto wako. Lakini binadamu kwa ufupi wake wa macho tumeyashikilia ama tunayaona pesa zile ama zile investments ama ile kitu yote ambayo umeshikilia, tunaiona kuwa mzuri zaidi, better than the celebration ama the banquet ama sherehe ambayo Kristo ametuitia. Sisi ambao tumekubali karamu hii ya Kristo, tulio hapa kanisani sasa, tunakumbushwa na Kristo pia. Hata sisi tulialikwa tu. Hatukuwa wale walikuwa wamealikwa mara ya kwanza ambao walikataa. Sisi tulikuwa wale ambao waliendewa huko vichochoroni, wale vilema, vipofu, tulipokuwa katika dhambi. Kristo alituma mwaliko, invitation, na akasema njooni nyote katika karamu. Naye Kristo mwenyewe akatufungua macho na tukaingia katika sherehe ambayo alitualika. Basi tunakumbushwa pia tulikuwa viwete, tulikuwa wale vipofu, tulikuwa wale maskini ambao Yesu alihurumia na kutuita katika sherehe. Tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu na bila uwezo wa kutosikia Injili wala kumuona Kristo. Lakini Mungu kwa rehema zake na neema alituwezesha tukasikiza Injili, tukaalikwa katika sherehe ama karamu, tukasikia wito na tukaja. Na kwa sababu hiyo Kristo anatuhimiza ya kwamba katika mstari wa 13, tukiwa na sherehe tualike wale vipofu, wale viwete, wale maskini, kwa kuwa hata sisi tulikuwa vivyo hivyo. Tuliokotwa vichochoroni, kila mtu akiwa pengine anafanya mambo yake, anaendelea na njia zake za dhambi. Lakini ile karamu tulipoalikwa, tulisikia wito. Na ni kwa sababu ya huyu huyu Kristo ambaye alituwezesha na tukasikiza wito. Basi kujibu swali letu la leo ambayo tulianza nalo. Na swali lenyewe ni kama Ukristo ni wa ukweli na lina manufaa katika maisha ya mwanadamu, Je, mbona wengi hawaikubali? Na kutokana na fungu la leo, sababu ambayo watu hawaikubali Injili ama Ukristo ni kuwa tuna mahitaji yetu ya hapa duniani ambayo tunaifikiria ni muhimu zaidi kuliko mwito ambao Kristo ametuita. Karamu ipo. Mwaliko wa karamu pia bado uko. Lakini kwa nini sote ama wengine, sio sote, wengine tumekataa mwaliko? Ni kwa sababu ya shamba, ng'ombe, pesa, familia, raha ambayo sote tunaona ya kwamba ni muhimu kuliko ufalme wa Mungu ambao tumeahidiwa kurithi. Basi sote hapa ndani tunaendelea kuhimizwa katika Injili. Pia tunakumbushwa ya kwamba Kristo, sisi kama wafanyikazi wake, ametupa ile charge ama ametutuma tuendelee kuhubiri Injili, kualika watu, kuambia kuhusu hii karamu ambayo inakuja, kuwahimiza ya kwamba kuna karamu ambayo ni muhimu kuliko yale mambo yote ambayo pengine tumeweka karibu na roho zetu na tunafikiria ni muhimu zaidi. Ile pesa yote unayo katika benki ama zile shamba zote unazo Kenya hii, tumealikwa tuwahubirie na kuwakumbusha na kuwahimiza wale ambao bado pengine hawajaingia katika Kristo, ya kwamba hayo yote ambayo wanaishikilia sio muhimu kama vile kumjua Yesu Kristo na kurithi ufalme wa milele. Basi nitaacha na swali ya kwamba wewe uliye Mkristo, wewe ambaye sasa umealikwa na ulikubali mwaliko, je, utaendelea ama utaanza kueneza injili hii kwa wale ambao walio vichochoroni bado, ambao ni vipofu, ambao bado ni viwete, ambao bado pengine wanajiona hata hawafai katika sherehe ya aina hii? Utaeneza injili ili watu kama hawa wasikize neno, waweze kuurithi uzima wa milele. Hiyo ni swali ambayo pengine tutajibu kwa matendo yetu wiki hii ama katika maisha yetu ya Ukristo. Na tuombe basi. Baba, tunashukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa mwaliko ambao ulitupa wa kuingia katika karamu na baadaye kutufanya wana wako na watu wako. Baba, tunaomba utuwezeshe kueneza injili ili wengine pia wausikie na kuingia katika ufalme ulio ahidiwa na wewe. Ni kwa haya tunaomba na tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amina. Asante sana. Ningependa kuwaalika waimbaji watuongoze kwa wimbo moja, kisha ushers wetu pia watatusaidia kwa kuokota matoleo. Asante.